Ni nyama gani hizo unampikia?
Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama.
Hebu unlock tuone.
Mimi nakupea ay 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 ay.
But pole sasa.
Pole pole unanilisha nyama ya umbwa pole. Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long, si ni last week peke yake.
Hapana, ni nini? Ni nini? For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa.
Imagine sijakosea.
Nyama ya umbwa.
Sio
Nyama ya umbwa.
Ama hiyo
Ay
hivyo, sasa maybe
sio
ay ay.
una overreact.
nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaompeanga nyama ya umbwa?
Ni nini? Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Hadi si nyama ya hii ni kani.
Ni nini umekosa?
Vile nafaa kufanya hata kama dawa haiko, si lazima ikue. Hmm? Nafaa niingie uniambie nafaa kutumia hivi na hivi kwa siku ngapi ama miezi, lakini huwezi sema ati nirudi home hivyo bila usaidizi wowote. Daktari.
Sasa unajua mi nikisema ni hivyo tu.
Ah.
Siwezi sema ati ungojee saa na siwezi kusaidia saa.
Sahi
Maybe ungojee kesho.
kesho sita make na Mary aliniambia leo huko, ndio maana tumekuja bila hata kupiga simu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey, Machapo.
Ah, Mary, mambo.
Eh, wa.
Leo uko na wageni
Nimeamua tu nikuletee wageni hivi tuongee 1 2 3.
kuhusu?
Nitakupanga baadaye. Mambo tu 1 2 3.
Lakini si ungekuja hata kivyamo ungenipigia simu.
Asi mimi zima.
Na leo naona tena umekuja na kamera, kutakuwa
Story nitakupanga tu.
hiyo na ngumu.
Hizi usiseme itakuwa ngumu.
Najua hata ungenipanga mapema nakuja na wageni jua venye nafanya.
Hata si kitu kubwa tunataka. Kitu tu kidogo.
Sasa ni short wewe ulikuwa unataka aje?
Si wewe ndio nilikuwa nimekaa kupata hivi.
Na najua naona mko wengi na sijazoea kuona mkiwa wengi hivi.
Hao ni mabeshte wangu, si unajua huyu.
Ulikuwa unataka tuongee kuhusu nini?
Si tunaweza ingia tuongee ama?
Machapo, si tualau tuingie, alafu tuongelelee maybe ndani.
Hapo itakuwa ngumu. Unajua masaa nayo. Hata nikutoka nilikuwa nitoke.
Ai, wacha kukua hivyo. At least tukiingia tuongelelee ndani ni kitu kama ya 5 minutes.
Unajua mimi nimezoea kuona Mary nikiwa solo kila kila day.
Mary amekufanyia ma marketing, ndio maana tumekuja.
Ah, naituambia 1 2 3. Sasa si hadi wewe unanijua, acha kujifanya. Si unanionanga na Mary sometimes.
Na huyu
Au ni
Huyu si ni customer sasa.
na kamera.
hiyo story nitakwambia baadaye.
Unajua inaweza kuwa baadaye ifike mahali ilete tena noma. Unaona?
Hapa hakuna shida. See, I got you.
Hapo. Hapo lazima tufikirie kwanza.
Aya.
Ai, Machapo, acha kukua hivyo.
Si unajua siwezi kuachilia.
Uko sure?
Niko sure, si unanijua tu.
Sa, mi nakuamini, mi nakuaminia, lakini sasa unaona uko na mgeni, uko na huyu, uko na kamera, unaona?
Kila kitu itakuwa tu sawa.
Mi ni beshte yake, so hakuna kitu ya kuogopa hapa.
Hapo itakuwa ngumu.
Mary amekufanyia sifa huku nje,
Unajua kuamini mtu si rahisi.
ni kweli, lakini si ni beshte yako na ni customer.
Unajua yeye amezoea akikuja lazima anipigie simu.
Oh, okay. Leo ilikuwa surprise. Watu ni wengi ndio maana kupiga simu.
Na mngekuta kazi huko.
Na tulijua huko. Juzi ni busy. Kama uko na busy lazima upatikane.
Si tunaweza ingia hivyo tuongee.
Hebu nifikirie kwanza, unaweza ingia kiumana.
Hapa kuna kitu ya kufikiria.
Lakini sasa kamera nayo ni ya nini?
Wewe usijali. Nitakuelezea kila kitu baadaye.
Wewe umezoea ukikuja, unakuja unabisha mlango ama unapiga simu. Kila leo umekuja na kamera, hujapiga simu.
Si nimekwambia nitakuelezea kila kitu, kuwa tu mpole.
Uko sure?
Niko sure, si I got you, siwezi kuachilia.
Na huyu nitamwamini aje?
Sasa mi sina weapon, uniamini, mi ni beshte yake
Ni beshte yangu, so we tulia.
na bado mi ni neighbor wake, so hakuna kitu ya kuogopa. Siwezi kuseti.
Unajua ukiona watu wakiwa hivi.
Tumekujia si kuna nini, kuna mzigo, dawa iko.
Hiyo dawa saa hiyo haiwezi patikana. Angepiga simu ningeendea kwenye naendeanga. Saa hiyo haiwezi patikana, ni ngumu.
Ai, si ni wewe ndo unakuanga nayo tena uende kwingine, si ni wewe ndo.
Si umesikia hakuna.
Mi akinipigia simu naiendea, napiga oda ndio walete.
Na nikuulize, nimesikia unaitwa Machapo. Mbona unatuzuia tuingie? Kwani kuna kitu unatuficha?
Hakuna kitu naficha, lakini sasa umekuja na kamera, lazima pia mimi nikuwe na wasiwasi.
Hapana, usiogope kamera, si eti kitu mbaya tunafanya. Fadhamo huku ni kwako.
Unajua mtu anashikwanga akiwa kwake.
Hatuna weapon, si unaona? So kama kuna kitu, kama unajua uko hauna kitu mbaya ama kuna kitu naficha, sidhani kuna any excuse. Eh?
Hiyo ni ngumu. Unajua mimi
Huu ni beshte yako.
Mi nitakupanga kila kitu.
sijakataa, lakini sasa sijazoea kukuja akiwa na kamera. Na leo amekuja na kamera. Hata kama nawe mtu anaweza kuja kwako na kamera na aingie.
Sasa imekuwa hivi, Mary amekuwa akituambia vile unafanya kazi poa, na juu ya hiyo story mi nikaona mi na media yangu tukuja tukufanyie marketing.
Na hiyo story kwani mlianza aje ndio akaanza kueleza?
Ati?
Hiyo story ati nafanya biashara mzuri.
Oh, alisaidia bwana ya huyu na ikakuwa successful. So pia wangu mi nataka nione vile utanisaidia, ndio maana tumekuja na kamera pia tuelimishe Wakenya.
Akiwa ya kitu inanishtua ni moja. Yeye amezoea kunipigia si,
Usiogope.
lakini leo nimeona tu mnabisha mlango.
Ilikuwa tu ka surprise kidogo.
Ikiwa si unajua venye unanipanga.
Si unajua tu.
Ya pia itakuwa ngumu.
Acha tu tuingie tuongee.
Hakuna karau ati utaogopa. Huu ni mtu wa, sisi ni watoto wa media.
Mi nitakupanga tu.
Hiyo kamera ndio inanishtua.
Ah, nitakupanga tu usijali.
Ya, hapana.
Nitakupanga, nitakupeleka tu vizuri.
Ama kuna kitu nataka kuficha tusione.
Hakuna.
Eh, sasa sijui mbona unaogopa.
Mngeingia wala mngeingia, lakini sasa venye hata nimesimama hivi ni kutupa masaa natupa, kuna mahali nataka kufika.
Kwani ni wapi unataka kwenda huko mahali unaharakisha? Si ungekuwa hadi tushaingia na hizo masaa zimeisha, ushajitoa umeenda.
Ama wakujie tu next time, si ndio?
Kama ni hivyo basi utaniambia nikupange siku nitakuwa ukuja nao tuongee.
Lakini nilikuwa nimejipanga leo.
Si
So, unajua nilikuwa nianze leo. So kunipeleka siku ingine haita make.
Sasa unajua leo na hata nikisema tukae tuongee siwezi kusaidia juu hiyo dawa huwezi pata saa hii. Maybe nipige simu waniambie siku itakuwa.
Ama anaweza piga tu simu tungoje.
Na mi nataka kwanza nielimishe kuhusu hiyo dawa.
hakuna simu inaweza pigwa.
Hata kama hauna leo, ni sawa, nitakujia siku ingine. Eh? So usiogope kunionyesha. Nataka tuingie, unipe mawaidha how to use it, na from there nitajua ile siku nitakuja. Eh.
Sasa nikuulize, na wewe uko na shida gani?
Shida yangu sasa, unajua siwezi nini hapa nje. Si ndio maana nataka tuingie ndani nikueleze mashida zangu.
Si
Unaweza nielezea tu tukiwa hapa, nikiona iko fiti nikwambie tuingie.
si tuingie alafu tutakupanga baadaye.
So nataka nikuambililie hapa. So bwanangu ako na shida za kiume na Mary ameniambia unasaidia watu, ndio maana nimekuja hapa nione kama nitasaidika hata mimi, juu Mama Blessing pia amesaidika. So na mimi nataka kuona kama pia mimi bwanangu atasaidika.
Hey, bwanangu ako perfect.
Sasa hiyo na hiyo ni issue kidogo. Hiyo ni kupiga tu simu na dawa inakuja, lakini si leo.
Lakini si ungeni at least ungeni advice vile nafaa kufanya, hata kama dawa haiko, si lazima ikue. Hmm? Nafaa niingie uniambie nafaa kutumia hivi na hivi kwa siku ngapi ama miezi, lakini huwezi sema ati nirudi home hivyo bila usaidizi wowote. Eh, daktari.
Sasa unajua mi nikisema ni hivyo tu. Siwezi sema ati ungojee saa hii. Na siwezi kusaidia saa hii. Maybe ungojee kesho.
Kesho sita make. Na Mary aliniambia leo huko, ndio maana tumekuja bila hata kupiga simu. Ndio aliniambia leo unakuanga. Huendi soko huko.
Niko namba ya Mary.
Sasa unajua hiyo si makosa yangu. Juu mimi nilichukua hadi off job nikuje nisaidie nitafute nini.
Usimsaidie tu. Msaidie tu at least. Juu ndoa yake imeharibika.
Kumsaidia sijakataa. Lakini sasa nitapigia Mary hiyo dawa ikamili. Hata naweza peana mtu anduvi alete.
Uko na mtu wako nduthi?
Eh.
Lakini unajua huwezi peana dawa bila kuambia mtu unafaa kutumia hivi na hivi. Hata hujasikiza shida yangu ni gani. Nimekwambia tu briefly.
Sio tu unajua
Si hata mtu uchimbie ujue, si wewe ni daktari.
Unajua daktari ukimuelezea tu hivi anajua hii inafaa iende hivi iende. Sasa mimi venye nimekuambia nitapigia Mary simu kesho akupange.
Cheki Machapo, mi najua kila kitu, acha tu tuingie.
Mary akisi ujaribu kuongea na yeye.
0 minute man, dakika tu kidogo, dakika kidogo,
Kuingia walai, kuingia saa hii, kuingia saa hii ngumu. Ungekuwa peke yako ungekuwa ushaingia. Jua nimekuzoea.
acha tuingie tafadhali.
Kuingia nayo hapana.
Lakini wa Machapo hapo hauko fair. Imagine amekutafutia client wa pili wenye sasa wenye tuko hapa.
Sijakataa, sijakataa, lakini sasa tena kamera nayo.
Eh?
Ama kuna mahali mnataka kunipeleka.
Hakuna place tunakupeleka.
Hapana, siwezi itikia,
Ni biashara imenoga sasa tunajaribu kuona kama tunaweza elimisha Wakenya. Ndio maana tuna record.
Lakini hiyo mambo yako tutashughulikia kesho.
Siwezi saidika leo juu sasa unajua bwana, nilikuwa nafikiria at least tutaanza leo.
Leo ni ngumu.
Nianze kuona changes.
Unajua hata ukienda OC huwezi pona na siku yenyewe.
Lakini unajua unanirudisha bila usaidizi wowote. Unipei dawa, uniambii nini nafaa kufanya, unaniambia tu nikuje kesho, nirudi tu na ugonjwa.
Ni venyewe dawa saa haiko. Ingekuwa ningekupea.
Asi basi tuingie tu tukae chini tuongee, like kumwelimisha zaidi. Juu unajua hata mi hatujawahi ongea sana, maybe pia tuongee na wewe sana, maybe unanielimisha nikiendelea kukujia, iendelee at least kukua perfect kabisa.
Unajua hata sasa venye tuko hivi tunaweza ongea tu na tujue venye kutakuwa.
Sasa unakuwa mgumu aje? Na like kwani kuna kitu iko kwa nyumba yako yenye unatuficha ama?
Kwa nyumba hakuna kitu.
Ai.
Kwa nyumba hakuna. Sasa unajua kuamini mtu si rahisi.
Lakini Mary of all the people hawezi kuseti. Juu hakuwa amekubali at first.
Angekuwa peke yake.
Juu ni beshte yangu wa karibu.
Unaona angekuwa peke yake angeingia.
Sasa unakata kutuengage ya nini?
Je, nimemzoea.
Mary, si uliniambia nitasaidika jameni.
utasaidika.
Nitasaidika lini na vile nimehasu?
Lakini venye amekwambia utapona, lakini si leo.
Ni bwana nataka nione asaidike.
Atakuwa tu sawa. Atakuwa sawa.
Takuwaje sawa kama hutaki kunisaidia daktari?
Sasa unajua leo
Cheki Machapo,
sikuwa sure kama mnaweza kuja. Na Mary hajanipigia simu.
so wacha tuingie dakika tu moja,
Sasa nitamwamini aje?
juu hii story kuongea hapa hivi
Nitamwamini aje na amekuja na kamera iko hapo.
man, nitakupanga.
Sasa nikisema ati pia kesho, unaona hai make sense.
Kesho nitakuwa free. Kesho hakuna mahali naenda.
Hauna stock hata kidogo, uniambie anzisha na hii leo, kesho nikirestock utakuja.
Sasa unajua lazima nipige order. Mimi naitisha yenye mtu ameitisha.
Sasa unaona unaniitishia na hujasikiza shida yangu.
Si wache tuingie alafu umwelezee.
Kuingia.
Tafadhali.
Na hata utupe kamaji ka kukunywa tu basi juu hata niko kiu.
Mary, sawa, maji utakunywa tu. Lakini sasa unajua Mary mimi nimemzoea hata akiwa huko. Anakuta hata mlango ikiwa hivi anaingia tu. Mimi nimemzoea.
Sasa mi nauliza, aki Mary please, sijaribu kunisaidia ndoa yangu isimame.
Nitakusaidia.
Jaribu kumuongelesha. Si unaona Mama Blessing alisaidika? Pia mi nataka nisaidike kama yeye. Kindly.
Si wacha tuingie. At least tuongee.
Sawa, tufanye hivi. Mimi nitawaruhusu muingie, lakini dakika 2. Kuna mahali nataka kuenda.
Ni sawa.
Wewe haina shida finally.
Juu mkichelewa mimi naweza wawacha.
Sawa. Aya, si unaweza tuacha tu kwa nyumba Mary, si unajuana na yeye utamfungia mlango.
Sawa.
Sawa, haina issue.
Sawa, karibu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.